Naam, swali lingine linasema moja, nauliza swali, je, kuna milango ya motoni 7? Jawabu, naam, imetajwa katika Qurani katika hiyo suratu Al-Hijr, laha sab'atu abwab, kwamba hii jahannam, moto wa jahannam una milango 7. Halafu unasema ustadhi anasema kama kuna daraja za moto na kila mmoja ataadhibiwa kwa muda, kwa wengine wataadhibiwa mwaka mmoja tu na wengine miaka 5. Daraja katika moto zipo, si kwamba hakuna. Taban watu wote hawana nini moja, hawana makosa aina moja. Wengine makosa yao makubwa sana, watakwenda katika daraja za chini huko, wanafiki hao, makafiri wakubwa wakubwa, wengine watakuwa kila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye alipopanga. Darakati haziitwi daraja za moto, daraja ni za pepo, lakini moto wanaita darakati, darakati. Kwa hivyo zipo, si kwamba hamna. Lakini kwanza kakosea huyu alipokuambia kwamba atakaa mwaka mmoja miaka 5. Hata hao wenye kusema kwamba watu watatoka motoni hawaweki miaka, wanasema watakaa kipindi kirefu, ndio wanavyosema hawa wenye kusema kwamba kuna watu wataingia motoni halafu watoke, wanasema watakaa humo muda mrefu sana, ndio maana ya walifasiri wa khalidina. Umefahamu eh? Kwa hivyo humo mwaka mmoja miaka 5, sijui kaitwa pahala gani hii. Lakini swali lako halijaisha, kwanza tuangalie. Swali lako naendelea swali lako kwanza, lakini kwa nimelikata. Unasema na nikamuuliza kuwa mbona ndani ya Qur'ani naona wa motoni watakaa motoni na peponi watakaa peponi? Akasema Suratul Hijri aya 2 inatosha kusema watatolewa motoni. Je, ni kweli? Jawabu, la, si kweli. Kwanza hiyo ya pili haijazungumza habari hiyo kabisa, kwa mbali wala karibu. Labda kusema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hakuna katika hapo kilichoonyesha kwamba hii ni fikra baadhi ya watu tu kwamba hiyo aya inaonyesha hivyo kwamba wao watatamani kwa Waislamu watu wabaya makafiri siku hiyo, ndio ishakuwa ndio watatoka motoni hivyo, watatoka motoni. Kuna watu wanakuwa watu wana ajabu, wana elimu kubwa, wanasema maneno hata haingii akilini, hana kichwa wala miguu. Yaani aya inasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, kwamba kwa hakika siku hiyo, fahamu, ingawa rubama inakuwa mara nyingi maana yake pengine, lakini kwa hapa ni kwa hakika kwamba wao watataka wale makafiri kwamba wangekuwa Waislamu. Haya ndio tayari dalili kwamba watatoka motoni. Hata dalili hiyo. Utaona watu wengine wanatoa dalili hazina kichwa wala miguu. Kwa hivyo katika Qur'ani nzima nakupa mukhtasari, mimi nakupa mukhtasari wa masala haya. Wako baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba watu ambao wa tauhidi wenye kukubali kwamba Mungu ni mmoja na wanaokubali Uislamu, lakini wametenda madhambi makubwa, kwamba watu hao watatiwa motoni halafu watatolewa kwa mujibu wa madhambi yao yalivyo. Hii kauli ipo kwa baadhi ya Waislamu, lakini ni kwa hakika haina ushahidi mzuri, haina ushahidi isipokuwa ni ushahidi ni katika baadhi ya riwaya hadithi, si katika Qur'ani. Kwanza, na hadithi zimekuja namna mbili. Zimekuja hadithi zimesema kwa uwazi kwamba atakayeingia motoni atakaa milele, atakayeingia peponi atakaa milele. Watu wa motoni, Mtume akasema kwa mfano la yadkhul janna al-aqul walidayhi au aqul walidayhi, la yadkhul janna aqul liwalidayhi, atakayeingia atakayewatupa wazee wake wawili haingii peponi. Haenda wapi? Mtume anasema atakayewatupa wazee wake wawili haingii peponi, aenda wapi? La yadkhul janna dayuth, mtu ambaye hana wivu haingii peponi, aenda wapi mtu huyo? La yadkhul janna mudminu khamr, mtu mwenye kunywa pombe mpaka akafa nayo huyo haingii peponi, aenda kukaa wapi? Umefahamu? Ziko nyingi hadithi chungu nzima, si moja la mbili ambazo zimesema hivyo. Sasa mukhtasari wa haya ni kwamba hadithi zimegongana, nyingine zimesema kwamba watu watatoka motoni, nyingine zinasema watu hawatoki. Hadithi Qur'ani ina kauli moja kwamba khalidina fiha abada, atakayeingia humo atakaa milele. Hakuna katika Qur'ani nzima aya yote iliyosema kwamba watu watatoka peponi, isipokuwa kuna aya mbili ambazo kwamba zilikuwa zinatosha na za wazi kwamba watu watakaoingia motoni hatoki. Moja, innal abrara la fi na'im, hakika watu wema wataingia katika pepo, watakuwa katika neema. Wa innal fujjara la fi jahim, na watu waovu wataingia katika moto. Yaslaunaha yaumaddin, watachomwa humo siku ya Kiyama.
Wama hum anha bighaibin, na wao hawatokuwa siku yote kwamba hawamo ndani ya huo moto, hawatoghibu ndani yake, hawatokuwa absent hata siku moja. Wama hum anha bighaibin. Aya ilikuwa wazi. Mwenyezi Mungu akasema innal abrar la fi na'im wa innal fujjar la fi jahim, watu wema na watu wabaya. Na maulama hata hao wa Kisuni wenye itikadi hizo wanasema kwamba alfujar anaingia mkafiri na Muislamu anakuwa fajiri vile vile, na dalili yake pia iko katika hadithi. Katika hadithi Mtume anasema sallu ala kulli barrin wa fajir, msalieni muovu mwema na muovu. Katumia neno fajir, ina maana hii fujar inasifika, wanasifika nao mpaka wa nani? Waislamu vile vile. Vinginevyo asingetuambia kwamba tumsalie, kwa sababu kafiri hasaliwi. Hal kadhalika kwenda katika aya za mirathi kule, Mtume Mwenyezi Mungu akataja mirathi, alafu akasema kwamba akatoa onyo kwamba hiyo ndio mipaka Mwenyezi Mungu, atakayeivuka atakaa nini? Atakaa kwenye moto humo milele. Mirathi wanaambiwa nani? Wanaambiwa Mayahudi, sisi tunaambiwa sisi. Kwa hivyo hii ni itikadi ipo na asili yake ni itikadi ya Kiyahudi kama Qur'ani yenyewe ilivyosema kwa wazi, waqalu lan tamassana naru illa ayyama ma'duda. Mayahudi wamesema kwamba sisi bwana motoni hatukai, tutakaa siku chache tu afu tutatolewa. Ni itikadi ya Kiyahudi eh? Lakini haikufundishwa na Mtume wala haikufundishwa na Mungu isipokuwa katika mariwaya hayo madhaifu, na ushahidi kwamba udhaifu wa riwaya hizo ni kwamba zinagongana na Qur'ani na zinagongana na hadithi nyingine sahihi zilizokuja katika vitabu ambavyo kwamba vinakubalika zaidi. Hadithi ya Bukhari imesema kwa uwazi kwamba atakayejiua bihadida fahadatihi fi yadi, atakuwa mtu atakayechukua chuma au zana yote ile au silaha akajipiga akajiua, basi silaha hiyo atakuwa na mkono wake anajipiga nayo kwenye moto wa Jahannam, khalidan fiha mukhalladan abada, atakaa humo milele. Man tahassa summan fasummuhu fi yadi, atakayechukua sumu akanywa, basi sumu yake itakuwa mikononi mwake, anakunywa katika moto wa Jahannam milele. Hadithi inasema atakayepanda jabali akajitupa katika ardhi akajiua, akajitupa chini, atakaa milele milele katika moto wa Jahannam, anajitupa katika jabali vile vile. Yani hadithi zimekuja kwa uwazi kabisa katika vitabu vyenye kuaminika, hadithi sahihi. Kwa hivyo hii si itikadi sahihi kwamba watu kutoka motoni, na ni itikadi ambayo kwamba inapelekea watu katika balaa zaidi kushinda kuwaokoa. Maana yake inawafanya watu wadanganyike. Najua nafsi ya binadamu imeumbwa na ghururi na kupenda dunia. Kwa hivyo anapojua kama atatoka motoni, basi haimjii ile akili fikra kwamba ajiokoe na moto. Anaona wacha na hapa ni enjoy, mwisho wake kwa mimi nitapata pepo tu. Hakuna itikadi hii katika Uislamu bwana. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.